Asifiwe, amena. Bwana Yesu asifiwe, amena. Ubarikiwe Baba, ubarikiwe Baba, ubarikiwe Mheshimiwa Mungu, ubarikiwe Baba yetu, amena. Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naona leo kanisa imejaa kabisa. Mungu awabariki sana. Kaka Penda, naona wiki jana umetoa sadaka kama TV yako. Umetoa kabisa dola 25,000. Mungu akubariki sana. Usiwe unatoa tena vichele kama wiki zilizopita. Naona mahubiri ya wiki iliyopita umetoa sana. Maana na wewe toa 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 wiki ijayo. Wewe na familia yako inabidi mtoe hata ya dola 50. Bwana asifiwe. Amena sana. Na kuanzia leo nimetaka kuambia kitu kimoja. Yaani mkiwa mna mambo yenu yote, njoni mniambie. Njoni mniambie mambo yenu. Njoni mniambie matatizo yenu. Njoni mniambie siri zenu. Mimi ni pasta wenu. Mniambie mambo yenu, mniambie habari zenu. Mkiwa na matatizo, mwambie pasta wako. Ukiwa na shida, mwambie Mungu, niambie mimi. Ukiwa na shida, niambie. Ukiwa na siri unazochunga, mwambie pasta, njoo utubu. Nitachunga siri zenu. Mtatubu kwangu na nitachunga siri zenu. Sitasema chochote kile. Nataka niwaambie kwamba unaona huyu kaka hapa amekuja kuniambia kwamba ana ka side chick kake na ana mke wake, lakini anataka muache side chick wake, lakini kuna kitu kinamchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinamchanganya tu, ndio maana anachukua chukua muda kidogo, anataka kujiandaa ili ajue jinsi gani atamwacha yule side chick wake. Anasema kwamba anapenda mke wake, ninachunga siri yake vizuri, mke wake yule pale na yeye huyu hapa. Nawaambia kwamba atulie tu, nimechunga siri yake vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Na kuna mama yule kule, mama yule kule mwisho kule, mama kule mwisho. Yule pale. Amenichungia siri yake kabisa, siri yake iko salama. Nasema kwamba yeye wiki iliyopita alikuja kuniambia kwamba mtoto wake watatu sio wa mume wake. Sio wa mume wake. Amezaa nje, ameenda nje ya ndoa na amesema Mungu amsamehe. Nimechunga siri yake. Ni Mungu ameshamsamea. Mungu amesema amemsamea. Nimechunga siri yake kabisa. Mume wake huyo hapa. Mume wake huyo hapa. Mke wako, mtoto wake watatu sio wako. Nachunga siri yake kabisa. Ni salama, ni salama. Na wewe kijana, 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 siri yako iko salama pia. Na wewe kijana, siri yako iko salama. Umekuja kuniambia kwamba unataka kuunga ndoa mwaka kesho, lakini una kademu ambako unatoka toka nako hapa, ambako bado uko nako na una mpenzi wako, yani mchumba wako, unataka kufunga naye ndoa, lakini unasema kwanza bado kaka demu unakapenda, na unasema unapenda kwanza kuendelea nako hadi pale utakapopata muda wa kuwa na yule mwingine pamoja, ndio unayependa kuoa. Na unaona mchumba wake ule na kasaidikia kake hapa atasema kwamba atakuacha ndo atamuoa yule kule, kwa sababu unamchanganya. Bado anachunga siri yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutachunga siri zenu nyote. Yaani ukiwa una tatizo, una siri, una kitu unataka kusema, unataka kutubu, unataka kusema na watu, unataka kutenganisha, kuunganisha na Mungu, njoo kwangu, nitakuchungia siri zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Nataka kila mmoja mmoja atakuja kuniona katika ofisi yangu baada ya kanisa. Siri zenu zitakuwa mahali pazuri. Zote nitachunga. Yaani nimechungia wenzenu siri yao. Wote siri zipo kanisa. Mahala salama. Tuimbe Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu barikiwe. Haleluya. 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 Amina. Bwana Yesu barikiwe. Bwana Yesu tubariki. Haleluya. Na naomba nje mnipe siri zenu jamani. Tutaendelea wiki ijayo. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Amena.